Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.
Mwanamke mrembo huwa anahitaji kuwa sehemu salama na sehemu sahihi. Kwa swala la mimi kupewa dola kadhaa na Sarah sio kesi. Kwani kunipa hizo hela kuna shida gani? Kuna tatizo gani? Kanipa, anafanyia mambo yangu. Na kama kuna mtu anachezea nafasi, sisi tukipata hizo nafasi hatuchezei. Muone Diamond hadi leo nani anamgusa? Unafikiri njia zilitoka wapi? Diamond njia zimetokana huko huko kwa hawa wanaowasema au kina Sarah. Kina Sarah, lakini sio Sarah, sio kwamba Sarah alikuwa na Diamond, maana hamchelewi kubadilisha. Sarah, ila Diamond nafikiri toka anaanza kutoka na nyimbo yake ya Kamwambie ni hivi, yeye na wanawake na wanawake na wanawake hadi leo.
Unaanza kunawiri baada ya kuwa na Sarah. Mambo ni mazuri hivi. Ile dola 2000 aliyokupa naona unaitumia vizuri kabisa, tofauti na vijana wengine wanapokuwa wanapata vihela wanatumia mambo mabaya kama kulewa nini.
Unajua huwezi kuwa sehemu nzuri alafu kachukia, au kawa sehemu nzuri kawa mchafu, au kawa sehemu nzuri ukakonda. Wewe una matatizo. Unakuwa una matatizo. Kuwa mimi kwenye nafasi ya Sarah ni sehemu kubwa sana. Sasa kwa mwanamume mwenye akili timamu lazima aibu ziwepo. Wewe hivyo unafikiria kwamba Harmonize sio ni msanii mkubwa? Akipita hata hapa watu si wanaunga foleni. Alafu leo anapita wananyoshiana vidole. Wewe unafikiri wewe utaacha kusema kwamba hapa kuna athari hapa? Kwa hiyo lazima Harmonize kama Harmonize lazima hilo limuathiri. Mapenzi ya mtu ni mapenzi ya mtu. Kwa hiyo mimi ninachozungumza naye Sarah ni kile ambacho naongea naye kinachonihusu mimi na yeye. Lakini japokuwa mwanamke unajua unapokuwa umeshaweka mahusiano naye hata kama ni ya story, lakini na ukaribu naye lazima anafunguka kukwambia vitu ambavyo vinamhusu mpenzi wake wa zamani. Yeah, kwa hiyo vingi kanieleza kwa sababu anaamini kwamba mimi ni kijana ambaye kwanza anaona katika haso zangu. Kwa hiyo kanieleza. Kwa hiyo yale aliyoniambia sina sababu ya kusema kwamba niyazungumze hapa, umeelewa? Ila nimesema tu hicho kidogo kwamba Harmonize anavimba kwa sasa. Kwa hiyo Sarah hapati ile raha, ile burudani aliyokuwa anaipata kwa wakati ule. Yeah.
Umegundua kitu gani kwamba Sarah akiingia kwenye mahusiano kitu gani anapenda na kitu gani hakipendi? Kwa sababu najua sasa hivi Sarah uko naye na anakwambia siri nyingi sana mpaka za yule mtoto kwamba wa Harmonize ama sio wa Harmonize kama inavyosemekana.
Mwanamke anapenda mawazo. Mwanamke anapenda mawazo, mwanamke anapenda hisia zenye maana. Sasa Sarah ni mtu ambaye anapenda mawazo yenye kujenga na sio kubomoa. Mawazo ya kujikita kwenye biashara aina mbalimbali. Umeelewa? Sarah ni mtu ambaye anapenda anione hata mimi nakuwa tajiri mkubwa. Hapendi kuniona nadidimia, hapendi kuniona nakuwa maskini. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba jinsi gani Sarah anapenda mawazo kama hayo, Sarah anapenda vitu kama hivyo. Lakini pia mawazo ya mtu ni mawazo ya mtu. Kwa hiyo niliamini mawazo ya Sarah yakiingia kwenye kichwa changu yanaweza yakawa na faida kubwa sana kuliko kitu kingine chochote. Kwa sababu nilijiuliza sana, Harmonize alitoka Wasafi. Si kwamba alitoka tu, ina maana hawa kina Sarah walikuwa wako nyuma. Sio kama mnanielewa. Walikuwa wako nyuma, bwana mimi nitakusupport. Mimi nitafanya 1 2 3 vile nitakavyoviweza. Umenielewa vizuri? Lakini Sarah ninachomshukuru ni kitu kimoja. Alinipa story moja ya Harmonize ambayo hadi leo natamani mimi niwe naifanyia kazi. Ila Harmonize pia kama anaweza akasema kwamba azinguane na yule mwanamke, Harmonize atafeli na atafeli sana. Kwa sababu atakuwa amepoteza fursa, atakuwa amepoteza nafasi ambayo sidhani kuwa kwamba toka ameanza mziki kwamba amewahi kukutana na mawazo na sapoti ya mtoto kama Sarah. Sasa nafasi kama hizo si tunazitaka. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba huu ndio wakati sasa wa kwenda kudili naye nani? Sarah. Hizo picha unazosema wewe umeziona, yawezekana kwamba labda sasa ni kwa sababu ya hizi vuguvugu. Nafikiri unajua, nyinyi ni waandishi wa habari, hakuna siri hapa. Kila kitu kinasemwa, maredio yanaongea ati nini nini huko mtandaoni, kama kwenu ninyi huko ndo bara.
Labda ulitumia nguvu kiasi gani kutafakari kwa nini mrembo Sarah wa Harmonize alitamani kuingia katika mahusiano na wewe?
Mi jinsi nilivyo hivi ndicho nilichokitumia hicho hicho. Sio nguvu ya pesa, ila maneno. Sarah anasema kwamba Harmonize afika tu anakuwa mbabe, yani anasahau Anasahau hapa mwanzo wakati wanabembelezana na nini, lakini anataka kuwa mbabe. Sasa sijui ubabe, labda Harmonize anaona kwamba labda ameshakuwa star, anaona kwamba hawezi kushuka wala hawezi kuumia.
Ina maana kwamba Sarah alikwambia siri za Harmonize kwamba Harmonize kama anavimba hivi sasa hivi.
Hii ndio maana nimedokeza kitu kama hicho. Kuna vitu vingine mtu huwezi kuviweka wazi vyote sehemu kama hizi. Ukizima mic tutaongea mengi, ukizima taa tutaongea taa, kamera, hapo zote ni sawa, taa, kamera, mic, vikizimwa hapa tutaongea mengi. Kitu tu ndo kama hicho ndicho ambacho ndo nguvu niliyoitumia kwa Sarah, kwa kwamba mimi naongea naye taratibu, naongea naye vizuri, naongea naye maneno matamu. Unajua ukisikiliza hata nyimbo zangu asilimia kubwa zinawatoa nyoka watu pangoni. Yeah. Na ndio maana wengi wanazitumia huko kwenye majumba yao, kwenye magari, kwenye starehe, wanazitumia nyimbo zile kwa sababu zinawafanya kuwaunganisha na wapenzi wao. Sasa ndio maana hata Sarah mwenyewe akanifata DM kwa sababu aliamini kwamba hii kazi is good. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tutegemee kwamba endapo ndoa ya Harmonize Konde Boy na Sarah ikivunjika, kwamba Sarah sasa hivi atakuwa chini yako.
Sio ikivunjika silisha, kwani Sarah na Harmonize sasa hivi bado wanalala kitanda kimoja?
Sijafahamu.
Sasa wanataka kunichimba ili nikueleze tunavyovizungumza mimi na Sarah. Nimekwambia hivi, kama nimeshakwambia kwamba mimi kukaa na Sarah si tatizo. Na Sarah yeye kukubali kusema kwamba akiwa na mahusiano na mimi, akawa karibu yangu, mimi nikawa karibu yake, anaweza kafaidi vitu vingi kwa sababu tunatokea mkoa ambao tunajiamini sana.
Zungumzie ujio wa ngoma yako. Hii ngoma mzee inakuwaje hii?
Hii ngoma nafikiri poa.
Tupe kionjo mwanangu.
Mapenzi yako yanimaliza, mahaba yako yanidatisha, mapenzi yako yanimaliza, mahaba yako yanidatisha, kama pilipili waniwasha ndani ya mwili, tufe tukiwa wawili, tuzikwe mimi na wewe ardhini, wewe ndo my queen, hakuna mwingine we wa kunikizi haja zangu Sarah.
Bwana, hongera sana mzee. Bwana, hii ngoma imetoka baada ya kuingia kwenye mahusiano na mrembo Sarah. Ikoje hii?
Unajua kila kitu huwa kinaenda na wakati. Kila kitu kinaenda na wakati. Wimbo una muda mrefu. Lakini baada ya kuona kwamba sasa yametokea haya, hizi vurugumai za yule, kwa sababu najua mtu anasema kwamba bwana yule akiacha pale aache pale, unajua wanasema adui muombee njaa. Kwa hiyo Harmonize baada ya kuona kwamba kule pamekuwa hivi, inabidi sasa na maana nifanye tuachie na kazi hii, and then sasa na Sarah jisikie amani, jisikie faraja, akisikia songi lile anasema kweli hakuna mwingine kweli wa kumliwaza.
Mama, au sio? Bwana, hii ngoma idea ilikujia katika wakati gani? Unaweza kutuweka sawa hapa?
Idea, unajua msanii hata hapa tu tayari nishapata idea. Kwa hiyo idea ni ya muda mrefu ilikuwepo, lakini nafikiri ilikuwa tu Mungu tu alikuwa amesubiri tu kufikisha nafasi yake na wakati wake, kwamba sasa huu ni wakati wa idea kutoka, wa idea kwenda hewani. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo, idea ilikuwa na muda mrefu kiukweli, na ndio maana nimesema kwamba wimbo huu una muda, yani upo tu, hatujauachia, kwa sababu nafikiria kwamba wimbo naachia ndio unaenda kumliwaza nani, kumfurahisha nani, umeelewa? Unaenda kumbembeleza nani? Sasa ndo nafasi yake hii. Ndo nafasi yake, tuona kwamba ni vizuri, na ndio maana tuliachia audio, hatujakaa sawa, video iko tayari. Nafikiri kitakacho kimebaki tu ni kuiweka YouTube na maisha mengine yanaendelea. Kikubwa tu ni kwamba wanisupport sana.
Umetumia kiasi gani kwenye hii ngoma? Kwa sababu tumeona wasanii wengi sana wanapokuwa wanatoa ngoma zao, wanapenda sana kujinadi kwenye mitandao. Bwana, mimi ngoma yangu bwana imegharimu kama dola 5,000 ama dola 7,000, 10,000. Wewe labda ngoma yako imegharimu dola kiasi gani?
Sasa mimi nasema ukweli kwamba video yangu hiyo ni milioni 2.5, lakini milioni 2.5 hiyo ni hela nyingi sana. Mtu naichukua naiweka kwenye mziki. Milioni 2.5 nina nyumba ya chumba kimoja na sebule konki. Umeona, lakini napeleka kwenye mziki. Lakini sasa pamoja na hayo yote ni kwa sababu ya support hizi ambazo tunaziona.
Ukipata mrembo anayekujali, ukapata mwanamke anayekujali, anayekuwezesha, anayekusaidia, vimba.
Sawa sawa. Labda watazamaji wangependa sana kufahamu ngoma yako inapatikana kwenye platform gani, kwenye Instagram, YouTube huko. Unaweza kuwafafanulia hapa kupitia microphone za PTV Tanzania, channel ya kijanja kabisa mjini.
Yaani nyimbo zangu zote mtu aingie YouTube, asearch Say G TZ. Ikishindikana kabisa search Say G SMS, ataikuta akaunti yangu pale. Mwanzoni kabisa ndo kuna bebi yake, kwa hatajua kabisa kwamba huyu ni Say G, angalie nywele hizi nini hivyo. Yaani unavyoniona hivi ndivyo nilivyo. Asisahau kusubscribe ili awe anapata na vitu vingine ambavyo tunakuwa tunaposti. Akienda Instagram aandike Say G_TZ, anakuwa amemaliza. Facebook Say G anakuwa amemaliza. Yeah.
Umemloga Harmonize, umechukua Sarah.
Kumroga?
Ndio imeisha hiyo.
Sisi haturogi. Nasikia sisi haturogi, ila Harmonize ndo alitaka amroge Sarah, Sarah nikatae mimi. Sasa namwambia hivi, hapa nimekutana kisiki kwa mpigo. Na yeye.
Bwana, one love.
I don't know.
Mama, kipi nimependea kwako wewe, waoneshe. Haya, vile ulivyonona baby ake waoneshe. Tuwazibe midomo washindwe sema, waoneshe, waoneshe, waoneshe.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.